Na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 kinamtambulisha mtu aliyemwamini Kristo kwamba ana baraka zote za rohoni. Kwa nini baadhi ya Wakristo hawaziishi baraka zao za rohoni? Waraka wa 3 kwa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanyikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanyikiwavyo. Kumbe roho ina namna kufanyikiwa. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo watu wanafanyikiwa. Na baadhi ya watu utakuta wamefanyikiwa sana katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili bado hawajafanyikiwa. Afya yako iko njema katika ulimwengu wa roho, afya yako ya ulimwengu wa mwili bado iko na mapambano. Biblia inapoongea kwa habari ya ulimwengu wa roho inamaanisha eneo la utawala, eneo ambalo kuna mfalme anatawala, eneo la kiutawala la kiroho. Kwa hiyo tunabarikiwa na tumebarikiwa katika eneo la utawala wa kiroho. Zile baraka za kiroho na yale mafanikio ya kiroho, ili aweze kufika mwilini lazima kuwe na mapambano. Ni kwa nini kuna mapambano wakati katika ulimwengu wa roho unaona umepata, katika ulimwengu wa roho unaona umeshinda, katika ulimwengu wa roho unajiona kwamba Mungu amekubariki, lakini katika ulimwengu wa mwili kuna mapambano. Kwa nini kuwe na mapambano katika madhihiriko ya ulimwengu wa mwili? Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anajibu, anasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Tunaona kwamba katika dunia hii kuna Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni Shetani. Shetani amepewa nafasi ya kushindana nasi na kutujaribu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Shetani ndo anayeshindana nasi tulio nuruni kwa kuleta majaribu, kwa kuleta magonjwa, kwa kuleta hofu, kwa kuleta matatizo, kwa kuleta nguvu ya dhambi, kwa kuleta roho za uasi, kuleta roho za chuki. Nasema kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, hatutateteleka, hatutaogopa, maana tunaye na tutia nguvu kwa jina la Yesu. Waefeso 3 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Biblia inaposema kwamba kushindana, maana kwamba kuna mtu anataka awe mshindi badala mwingine. Na Biblia inaposema kwamba si juu ya damu na nyama, ni kwamba si juu ya mwili huu, si juu ya matendo ya mwili, si juu ya muonekano wa mwili, bali ni juu ya falme, ni juu ya ulimwengu wa roho, ni juu ya pepo wabaya. Biblia inaposema kwamba juu ya falme, falme maana yake utawala. Biblia inaposema habari ya falme inamaanisha utawala. Sasa utawala ni upi? Utawala wa ulimwengu wa roho. Yaani wewe uko hapo, lakini roho yako ina utawala ambako shetani ndo anaingilia huko. Shetani ndo anakuletea vitu vya kuwasha, shetani ndo anakuletea vitu vya kuwaka moto, shetani ndo anakuletea majaribu, shetani ndo anakuletea matatizo, kwa sababu yeye yuko na utawala katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali na yeye anashiriki katika ulimwengu wa roho. Huko ndiko tunakopingana naye, huko ndiko ambako tunashindana naye. Mahali ambapo tunapambana kiutawala ni katika ulimwengu wa roho. Shetani anataka kutawale, autawale mwili wako. Mungu naye anataka akutawale, atawale mawazo yako. Hapo ndipo panakuwa na mapambano makubwa, hapo ndipo ambapo panakuwa na vita kubwa. Na vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna matokeo. Wacha nikwambie kitu kimoja, ukiona shetani ameshinda kwenye vita ya kwako, ujue ushindi huo ulikuwa ni wa kwako, ambapo adui shetani amechukua ushindi wako. Unapoona mahali popote pale shetani amepata ushindi, shetani huo ushindi ulikuwa sio wa kwake. Amenyang'anya ushindi kwa watakatifu, amenyang'anya ushindi kwa watu ambao ilitakiwa washinde. Maana Biblia inasema kwamba katika Kristo sisi tumeshinda. Biblia inaposema kwamba kwa kupigwa kwake yeye Kristo tumekwisha kupona, ni kwamba tayari alishatushindia. Sisi ni kuishi tu ndani ya ule ushindi. Tunapoona shetani amepokea ushindi wetu, tusifurahie, tuone.
Kuna hali ya kupambana, tuone kuna hali ya kushindana, tuone kuna hali ya kuongeza nguvu ya maombi, tuone kuna hali ya kumtafuta Mungu katika kicho, kwa namna ya utakatifu kwa jina la Yesu. Na ndio maana mtu ambaye alimjua Kristo alafu akamwacha Kristo, gharama ya kurudi tena ndani ya ufalme wa Kristo inakuwa ni kubwa, maana huyo alifanya uharibifu katika ufalme wa Shetani. Shetani akimpata atataka amtumie kweli kweli. Kwa hiyo atakuwa anaona mambo ya kimungu, lakini mambo ya kimungu atakuwa anayapinga sana. Atakuwa anaelewa lakini anayapinga sana. Ni kwa sababu shetani ameweka nguvu ya upotovu ndani yake. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafuko ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ukipata nafasi ya kumjua Mungu, usikubali kumwacha kwa gharama yote ile, hata kama wakija Freemason, wakija wapinga Kristo, wakija watu walioshika dini zao wakataka wakuragai uachane na imani ya Kristo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, ujue hayo ni mapambano tu, ushindi upo. Vivyo unavyoona katika ulimwengu wa roho, mambo makubwa Mungu akikuonyesha, huduma kubwa Mungu akikuonyesha, uponyaji mkubwa Mungu akikuonyesha, usipate kukata tamaa. Amini kile anachosema nawe Mungu katika ulimwengu wa roho, ndivyo itakuwa. Bado majira na wakati, wakati wa Bwana ukifika utaona matokeo kwa jina la Yesu. Wengine huko unanisikia, njia zako ni mbaya, lakini Mungu amekuwa akisema nawe katika ndoto, akikuonyesha kwamba wewe ni mtumishi wake, umekuwa ukikaidi. Mwingine huko unanisikia wakati huu, umekuwa ukijichanganya. Wakati mwingine tumekuwa na mizigo ya magonjwa, tumekuwa tukipata ushawishi mkubwa wa kuiacha imani kwa ajili ya magonjwa. Kweli tunaumia, kweli tunateseka, lakini Kristo anatuonyesha kwamba yeye anaweza kutuponya. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Hata kama hilo tatizo, jaribu limeukosa moyo wako, limefanya moyo wako uiname, usikate tamaa. Amini kuna namna kubwa ambayo Bwana ameandaa mbele yako. Mwingine huko unanisikia, roho ya visasi imekukamata, umekuwa na waza moyoni mwako kurudisha kisasi kwa mtu aliyekukosea, kwa mtu aliyefanya ubaya kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako.
Kwa jina la Yesu.
Achana na hilo. Mungu anayo namna ya kukutetea. Biblia inasema kwamba kisasi si juu yako, ni juu ya Bwana. Anaweza kukupigania. Rudi magotini, mwambie Bwana, vita hii nimekuachia wewe. Najua tunagombania mipaka, najua tunagombania ardhi, najua tunagombania mke au mume, najua tunagombania familia, najua tunagombania ukoo, lakini hivi vitu vipo duniani tu, havitusaidii chochote katika ulimwengu wa roho. Ninakutumaini wewe utasimama katika hili. Pokea nguvu mpya kufanya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyekuwa pamoja nawe katika mahubiri haya. Wewe umebarikiwa, kuna namna moja au nyingine Mungu amekuvusha na kukupeleka mahali pengine. Unatamani na kutumia mahubiri kila ninapotoa. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Huko kuna mahubiri mengi kila siku ninatoa. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.